Ni wakati mwingine tena, ndugu mfuatiliaji wa mada zetu za WikiElimu, tunapata wasaa wa kushirikishana masuala muhimu juu ya afya zetu. Naitwa Dr. Emmanuel Someke na hii ni WikiElimu. Awali ya yote, fahamu kuwa lishe bora ni mtaji wa kudumu kwa maendeleo ya afya zetu. Naam, waweza kujiuliza kwamba ni kwa namna gani mtoto mchanga tangu anapozaliwa mama huwa anasisitizwa au kuhamasishwa kwa wingi kumpa mwanae maziwa pekee. Waweza kusema kwamba hizi ni stori za kila siku ambazo hata ukienda kliniki unasimuliwa. Hapana, kuna hitaji muhimu kwa mwanao. Mama, mama, tafadhali mnyonyeshe mwanao. Mara baada ya kujifungua, yale maziwa ya mwanzo kabisa mpe kichanga anyonye, ni muhimu sana kwake. Wala usidhani kuwa yapo tofauti. Hapana, hayo huwa ni muhimu sana kwa mwanao. Sasa kwa kifupi, naomba nikueleze juu ya umuhimu wa maziwa haya ya mwanzo. Humsaidia mwanao kuwa na kinga bora ya mwili, humsaidia mwanao kupata virutubisho bora, lakini pia humsaidia mtoto kupata hitaji lake muhimu kama chakula. Naamini kuwa haya ni mambo ya kawaida na muhimu kuyatambua, hasa kwa mama ambaye anaanza kunyonyesha baada ya kujifungua. Usipopata fursa ya kuambiwa, basi naomba ujifunze nasi kupitia WikiElimu. Napenda pia nikupe faida ya maziwa ya mama kwa mtoto japo kwa kifupi. Kwanza ni lishe tosha kwa mtoto. Huhitaji kumpa chakula, huhitaji kumpa maji, wala huhitaji kumpa uji kwa miezi hii 6 ya kwanza. Wewe mpe ziwa lako tu anyonye muda wote kila atakapohitaji. Endapo pia mtoto mchanga akiwa analia kila wakati, inawezekana kuwa njaa inamsumbua. Jitahidi kumnyonyesha kila wakati, tena kwa kukaa kitako, ukimshika vizuri kabisa kifuani mwako, avute maziwa na si avute gesi, angalau ndani ya dakika 30 huku ukiwa unamnyonyesha. Kumnyonyesha hutengeneza uhusiano mzuri kati ya mama na mtoto, na hili linaweza kudhihirika kabisa. Dada yangu, nyonyesha mtoto wako ili awe na afya njema ya akili na mwili. Usiogope maziwa yako kulala, ni jukumu lako sasa kulea na kuwa mama wa familia. Na katika kipindi hiki cha miezi 6 ambapo mama anashauriwa kumpa mwanae ziwa tu na si chakula chochote, yani maana yake kitaalamu tunaita exclusive breastfeeding. Na faida nyingine humsaidia mama asipate ujauzito katika kipindi hiki cha miezi 6. Lakini iwe unanyonyesha mara kwa mara kikamilifu. Tofauti na hapo, sure, trust me, utabeba ujauzito. Mara baada ya miezi 6 ya kuzaliwa, hapo sasa mama anatakiwa kumchanganyia mwanae vyakula vya aina mbalimbali. Anapaswa kuanza kwanza kwa kumpa uji laini, maji kidogo, lakini usiache kunyonyesha mpaka pale atakapofikisha miaka 2. Natumaini kuwa ukiyazingatia haya utapata mtoto bora mwenye afya njema ya akili na mtambuzi mwepesi wa mambo. Na ni vema mtoto akapata mchanganyiko wa vyakula vya aina mbalimbali, hasa vyakula vya protini, yani vyakula vya kujenga mwili. Na endapo ukiona hali si ya kawaida kipindi cha kunyonyesha, kama kuwa na kidonda labda kwenye ziwa au tumbo la mtoto kuona labda linajaa, maziwa kutotoka au kutoka kidogo, onana na daktari, atakushauri nini cha kufanya. Nashukuru sana kwa muda wako. Bila shaka tutakwenda kutimiza wajibu wetu kama wazazi na kama walezi wa watoto wetu ili wakue kiafya na kiakili. Na si hivyo tu, pia wakue vema kimaadili ili tuweze kuandaa vijana walio bora na mahiri katika kulitumikia taifa letu. Mpaka wakati mwingine tena, hii ilikuwa ni WikiElimu. Asante.